My cousins. My cousins. My cousins, muko hapa? The government ambaye itatatua mambo ya Ukambani. Kwa sababu shida yenu ni maji. Kewo, si ndio? Kewo. Si ndio shida yenu? Ndani ya hiyo damu tatu, your problems are sorted. Forever. Na nyinyi uzuri wenu ni watu ya bidii. Rotuba ni nzuri. The climate is good because mmea anataka hot and wet. Sasa hiyo wet is what we want to address. Na those dams. Sisi tutang'ang'ana na hizo dams mpate maji. But please, my cousins of Ukambani, fix your politics. Fix your politics. You cannot follow a man who takes you nowhere forever. For every 5 years, mnafuata yeye, mnaanguka. Mnamfuata, mnaanguka. Mnamfuata, mnaanguka. The last time amefanyia nyinyi madharau kama jamii. Alikuwa anachukua huyu kiongozi wetu Kalonzo, anampatia deputy. The last election amemuita interview kumuuliza maswali. Ati jina yako ni nani? Umeoa? Ulibatizwa kanisa gani? Na hii mtu amekuwa na yeye miaka hiyo. Sasa wewe unaita mtu kwa interview na mmekuwa na yeye miaka hiyo yote kumuuliza jina yake na kitambulisho. You know it is wrong. You don't humiliate a whole community. A community that has supported you for so long, for no reason, because there is nothing you have done for them. Wamekuunga mkono every 5 years. Umerudi wewe, umeembarrass, umehumiliate that community. Juzi amempatia kazi aende aongee na Kimani Ichung'wah. Wameongea, wameandika report. Sasa hiyo report tena wanaipiga kuaibisha hii mtoto wenu tu, kwa sababu si hao waliongoza, ni yeye. Wameketi pale, wameangalia mambo ya Kenya, wametengeneza ripoti nzuri. Sasa kwa sababu hawataki nyinyi mjue, wanapanga wengine wamkemee. Hawa wanajifanya wanaunga mkono, lakini wanapanga wengine wafanye nini? For how long do you humiliate a leader and the community that he leads? For how long? That humiliation that was given to this community in the last election. Hata kama nyinyi ni Wakristo, kuna mambo ingine mgumu kusamehe. Lakini nyinyi ni kwa sababu ni watu ya Mungu, msamehe tu. Lakini that was too much. How do you take a leader of an entire community to an interview to humiliate him in front of the whole world? And it's somebody you know. He has been with you all his life. He has been your deputy. You know his credentials. You know he was a minister. He was an MP. There is nothing about him you don't know. He was a vice president, unamuita interview na watu wengine hapo. And you already know the outcome. Alikuwa tu anapelekwa interview lakini walijua ameamua ni nani. They just wanted to humiliate and embarrass this community. Lakini nyinyi pia ni watu wa ajabu. Even after all that humiliation, mkapiga laini kwa debe, mkampigia. So we don't understand you. My cousins, I'll continue to learn and understand you. Takuendelea kutembea hapa nielewe nyinyi kidogo. Sisi kwetu tulikataa madharau. Pale kwa mlima ukitudharau mara moja, finished. Sema hakuna. Kabisa. Mama anasema tunaambia nje ni out. So please let us respect communities, especially a community that has supported you religiously for 5 elections. Accord that community some dignity and some respect, because it's good to do so. Also wakuje hapa pia wafanye maendeleo kidogo. Wakisikia iko harambee kama hii watumane hata kama ni 100,000, si ndio? Yeah, wakisikia iko shule, nilikuja pale that school Charles Lwanga, hakuna mtu ya Wiper alikuja hata moja. They don't come. Hii ni shule ya Ukambani. Sisi tumetoka Mlima Kenya tumekuja kujenga hii shule. Imeachiliwa miaka 40. None of them turned up. None. Na hiyo ni maendeleo, si siasa. Wangekuja tu, hata kama wataki kuona mimi, Watumane. At least shule iendelee. Lakini mimi na president will do what we can. Sisi tutaendelea kuja kujenga shule, tutaendelea kuja kujenga makanisa, tutaendelea kupatia watoto wenu kazi. We'll continue showing you love. We'll continue supporting the people of Ukambani because you are good people, you are part of Kenya. Na tutaendelea kuunga nyinyi mkono. Basi kutoka hapo kuna mambo ya TVET. Hii mheshimiwa alianzisha wakiwa na President William Ruto. Tumeweka pesa ya equipment. So hivi karibuni equipment itakuja, rais atakuja kuanzisha. Kuna hii shule yetu ya Zombe Girls, nimeambiwa haina dining, si ndio? Mheshimiwa ameniambia mnataka 20 million, lakini sasa nyinyi mchange zingine, na ingine mtafute akina Kalonzo na brigade walete pia. Si hao ni viongozi? Kwani hii tutajenga peke yetu? So serikali ya William Ruto tutatoa 5 million ya kuanzisha hiyo kazi. So madam mheshimiwa atafuata will give you 5 million, alafu uweke harambee, uweke mimi mgeni ya heshima tukiwa na Kalonzo. Si tukuje na Kalonzo? Yeah. Tukuje tuchange. Kwani iko makosa? Si yeye ni kiongozi wa sehemu hii? Akija kuchanga hiyo dining tujenge iko makosa? There's no problem. Na mualike hata ile mzee ya kitendawili. Atumane hata kama ni 200,000. Hata yeye ako na pesa. Asijifanye hana. Si ndio? Call all these people, mheshimiwa. Na uandike mabarua ya invitation. Ndio siku tutakuja tuseme fulani tulimuita hakukuja, fulani tulimuita hakukuja, fulani. That is the way now ya kuleta viongozi to be accountable. Hatuwezi kuwa mnapigia mtu kura kila siku na nyinyi siku muko na maneno, he does not show up. Si ndio? Si yeye siku ya uchaguzi mnaenda kumpigia na nyinyi mkiwa mnajenga shule, si anatakiwa afike? Lazima afike. So serikali yetu ya President William Ruto tutaanzisha na 5 million. Then mheshimiwa, mpange harambee, mtuite. Na muite hiyo watu yote, watu wetu hawa ya Azimio, kila mtu tukuje. Tuchange, tuchange, tuchange. Tunaweza hata sikizana na hawa tugawane nusu nusu. Wachange nusu na sisi nusu. Hakuna shida Muteti, si iko namna hiyo? Yeah, they must also come and do development at home. They cannot just sit in Nairobi and press conferences. Kwani hii mashule itajengwa na nani? These are people from here. Hawa wajumbe pia wako na mshahara. Hawa watu wako na mali. Sio sisi peke yetu tuko na kitu. Hata Malobe mumuite. And I hope hapa ametumana governor na senator. Senator anapiga kelele mingi, kama angetoa pesa vile anapiga kelele ingekuwa mzuri. Mwambie hao viongozi wasikuwa wanapiga kelele peke yake. Wapige kelele from Monday to Friday. Saturday na Sunday ni siku ya kutoa. Si ndio? Hii kazi lazima ipangwe vizuri. Kelele Monday to Friday. Saturday na Sunday ni watu ya kutoa. Ya kutoa, alafu tunarudi kwa kelele Jumatatu. Lakini hawezi tu ni kelele, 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 kelele. So barabara ya Chuluni, Nzombe, Mwitika 44 kilometers, ndio? Hiyo I want to confirm. Rais ameweka hiyo barabara kama priority. Tumekuwa na matatizo. Mnajua tuliingia na nilisema pale Kasarani, watu wakasema mimi ni mjeuri. Lakini mimi niliongea ukweli. Watasema, oh, sasa huyu deputy president mbona anaongea ukweli mbele ya wageni? Sasa hata wageni si mzuri wajue ukweli. I said hakuna kitu tumekuta. Tumekuta mgonjwa ako ICU. Amewekwa mashini. Figo imewekwa mashini, roho iko mashini, maini iko mashini, lungs iko mashini. Sasa surgeon wetu anaitwa Dr. William Ruto ameng'ang'ana, ameanza kutoa mashini, ametoa, ametoa, ameanza kupumua peke yake. Ametoka ICU, ameingia HDU. Amekaa hapo mwezi 6, amesikia mzuri, ako kwa ward. Pale kwa ward ameanza kutembea, ameanza kukula, ameanza kuongeza weight, ameanza kukula nini. Sasa huyu mgonjwa anaelekea nyumbani, hivi karibuni ataenda nyumbani. Sasa akiwa nyumbani akule madawa hapo saa 7, saa asubuhi, saa 7 jioni. Akula kule kidogo, ambiwe hapana, wachana na hii ya saa 7, kula asubuhi na jioni. Akule miezi 3, miezi 6, ambiwe sasa wachana na madawa. Si iko namna hiyo?
Kuna mgonjwa anaweza toka straight ICU aende nyumbani? Na hii anaitwa Kenya, anatakiwa atoke ICU siku hiyo hiyo, ati saa 8 akuwe nyumbani anakula, haitawezekana. Sasa hii mtu alikuwa mgonjwa mahututi, si lazima atibiwe polepole? Sasa huyu mgonjwa ako kwa ward, na hapo ameanza hata kufanya kazi hapo kwa ward, kuongea, anatoka hapo, anasalimia, anaenda kuota jua, ameongeza weight. Sasa huyu dalili ya kwenda nyumbani iko karibu na iko mzuri, so msikuwe na wasiwasi. Ni vile ilikuwa ngumu na ni vile tulipata deni ya 9.6 trillion. Sisi tulichukua hiyo deni, lakini lazima tutalipa kwa sababu ilichukuliwa kwa niaba ya Kenya. Sasa lazima tulipe. Tulikuta wakina mama hao wazee walikuwa pesa yao wanawekewa 16 months, hawapati ile 2,000. Sasa yote tumewalipa. Siku hizi tunawalipa kabla ya tarehe 30. Walimu tumeandika 56,000. Shule sasa zimeanza kuimprove pole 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 pole. Pesa ya barabara, makontrakta yote walitoroka kwa sababu hawalipwi. Sasa tumetafuta pesa, tumeanza kuwabembeleza, tunawapatia kidogo warudi pole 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 pole. Hii safari ni mrefu, lakini mimi nikiangalia mbele tunaona mwangaza, hatuoni giza tena. Tumekuwa kwa giza, lakini tumeanza kuona mwangaza. Na wazungu wanasema the darkest hour is just before dawn. Iko karibu kukucha. Saa ile giza imeshikana kabisa, asubuhi inafika. So things are okay na things are improving, na hivi karibuni mtaona matunda. Mkuwe tu na subra kidogo, mpatie rais nafasi. Na leo usiku kutoka saa 1 mpaka saa 3 atakuwa katika television zote za Kenya. Mkuwe pale na redio mumsikize akieleza kinagaubaga safari ya Kenya ilianzia wapi na elekea wapi, uchumi iko namna gani, amepanga namna gani, na rais wetu ako na maono, ako na mafikira nzuri na ako na bidii na amepanga vizuri. I can tell you nikiwa msaidizi wake, ako na bidii na mipangilio iko sawa sawa, na hatuna wasiwasi, ni vile tu ilikuwa. Hata nimeona mtu leo, nimeona watu wameweka gazeti, na ni kweli, siku Kibaki alichaguliwa walikuwa wanampigia kelele vile wanapigia William Ruto mwaka ya kwanza. Baadaye kila mtu alisema Kibaki amefanya nini? Inakuanga namna hiyo. The beginning is not, there are teething problems initially, and it's normal in our process, and we are okay. And I can assure you the president has a good plan, and he's got a good team, and he has the energy and the passion and the commitment to transform our nation. And I want to assure you this nation will be transformed. I want to ask you, the people of Ukambani, to pray for the president, to pray for our government, and to be patient as we walk this journey together. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana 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 sana. And I want to say thank you. Na waziri, kwa sababu uko hapa, kwa ile chakula unapatia wengine, si hata hapa nyumbani upange chakula, si ndio? Si unajua hii ni wakati ya sikukuu. Sasa hapa utaleta chakula siku gani? Friday. Saa ngapi? Saa 4. Mtafanyia wapi, county commissioner? Kwa kiwanja gani? Mtapanga hapo, eh? DCC mtafanyia wapi? Kiwanja pale. Ya, iko mchele, iko maharagwe nini, mpange hii watu yangu wapate kitu ya Christmas. Tumekubaliana watu wetu. Siwezi kuja hapa tu nitoke namna hiyo. Si lazima hata nyinyi mpate kitu ya kukula. Mkipata mchele iko makosa? Mkikula mchele mnaweza kujikuna kweli? So hawa waziri ndio wanasimamia na ni mtoto hapa nyumbani. And waziri, you are doing a good job, wacha tuendelee. Wacha tuendelee kufanya kazi. So wacha tufanye ile kazi ambayo ilitulete hapa, na niko na salamu